Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha leo Dominika ya Matawi. Dominika hii ya Matawi inaitwa ya Matawi tukiwa tunakumbuka kuingia Bwana wetu Yesu Kristo Yerusalemu. Anaingia mji huu kwa ajili ya kutimiza kazi iliyomleta hapa duniani. Na sisi wenyewe tunaiga au tunafanya kumbukumbu hii kuingia Yerusalemu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, tukikumbuka safari yetu vile vile. Na safari hii ya Bwana wetu Yesu Kristo ni Kalvari, alafu utukufu. Na maisha yetu yanatuelekeza hivyo kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na vile vile siku ya leo ni siku ambayo tunaanza rasmi wiki kuu, na kwa sababu hiyo tunaingia katika tafakari. Na hivi ndio maana Dominika hii vile vile ni Dominika ambayo tunaadhimisha mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuteseka bure, aliteseka kwa ajili ya dhambi zetu. Na kwa sababu hiyo ni kila mmoja wetu anaposhangilia na kwenda katika maandamano haya akumbuke dhambi, akumbuke toba, na akumbuke huruma ya Mungu, na akumbuke kwamba kama mfuasi hana budi kila wakati kuwa karibu na Yesu, na kwa sababu hiyo kuyaangalia mateso yake kama ni neema hiyo aliyotujalia ili tupate msamaha wa dhambi zetu. Na kwa sababu hiyo tuanze vizuri wiki kuu na tuadhimishe vizuri Dominika hii ya Matawi, tukikumbuka vile vile safari yetu hiyo ya kumwelekea Mungu, hasa katika ukamilifu maisha ya kiroho. Na tunajua kwamba kukamilika kwetu ni kumwangalia Yesu huyu aliyetupenda upeo, na ndio maana akafa pale msalabani. Na sisi hatuna budi kukamilisha upendo wetu, tuweze kuondoa ubinafsi na kuweza kuwalaki watu wote kwamba ni ndugu, ni familia moja, na tunaishi kama watoto wa Mungu, na kila mmoja anamuona mwenzake kama sura na mfano wa Mungu, na hivi kutendeana yaliyo mema, kutakiana mema, kuishi navyotutaka kama wafuasi, kutafuta utukufu wa Mungu, kutafuta sifa ya Mungu, na hivi kuishi katika unyenyekevu tukifuata Kristo alivyofanya katika maisha yake. Na sasa tuweze kukumbuka hayo yote na tuweze kuyaadhimisha ilivyo, na tuweze kujitakatifuza kwa adhimisho lenyewe.